Na mtazamaji, kufuatia maandamano hayo yanayoendelea huko nchini Marekani, mapema leo mwanahabari wetu Lucas Masungwa amefanya mahojiano na mwanahabari wa washirika wetu kutoka VOA Abdushakur Abud, na hapa ni ripoti kamili.
Na mtazamaji wa Global TV Online, mimi naitwa Lucas Masungu, anakutana nawe katika uchambuzi maalum sana, lakini kubwa kile ambacho kinaendelea huko nchini Marekani. Nazungumza na mwandishi wa shirika wetu kutoka VOA Sauti ya Amerika, Abdul Shakur Abud, ambaye anatujuza hali jinsi inavyoendelea huko nchini Marekani. Abdul Shakur Abud, habari za huko Marekani?
Nzuri sana, habari zenu huko?
Tunashukuru Mungu, Tanzania kwema, sijui ninyi huko.
Sisi tupo hapa, tuko na COVID na tuko na maandamano.
Ndio. Watu wanajiuliza maswali mengi sana kinachoendelea huko kuhusiana na kifo cha George. Pengine mtazamo au namna ambavyo watu wanalichukulia swala hilo kulingana na uamuzi wa serikali ya Rais Donald Trump.
Kwa hakika hili ni tukio ambalo sidhani mtu ambaye hawezi kuwa na huzuni. Wamarekani kwa wingi wao wamekasirishwa, hasa wale weusi na watu wa rangi mbalimbali wamekasirishwa na yale yaliyotokea kuhusiana na George Floyd kule Minneapolis, ambapo aliwekewa goti na polisi. Kwa ujumla watu wamekasirishwa kutokana na kwa ameuliwa na polisi. Ni kitendo ambacho kinatokea mara kwa mara.
Ndio.
Na katika kipindi hichi ambapo yeye amefariki kumekuwa na matukio kadhaa wa kadhaa ambapo polisi wamekuwa wakishambulia wananchi katika kuwakamata na kadhalika. Kwa hivyo kwa ujumla wa Marekani hawajaridhika kabisa na hali ya mambo, na hasa vile vile upande wa serikali ya Trump watu, kwa sababu hadi hivi sasa Donald Trump katika hotuba zake hajatoa hotuba ambayo inaleta uwiano, kuunganisha watu.
Ndio. Okay.
Hapo wiki hii waziri wake wa ulinzi Mattis, ambaye ni jambo nadra kutoka, amekuja akamshambulia akasema kwamba Trump anaigawanya taifa hili.
Ndio.
Kwa hivyo kwa ujumla wananchi wamekasirishwa sana na msimamo wake, ambapo hakuwa na msimamo wa kusema kwamba ye ni kiongozi anaunganisha watu. Tatizo hili wa Marekani weusi wamekuwa nalo, wanasema kwa miaka 400 hivi sasa.
Okay.
Kwa hivyo ni tatizo ambalo limekuwa likitokea, lakini tofauti kabisa na matukio mengine, imeonekana kwamba safari hii watu wameungana, weupe kwa weusi wamejitokeza kwa wingi.
Ndio.
Hata inasemekana kwamba watu wanaona wazungu wako wengi zaidi wanatetea maslahi ya watu weusi kuliko weusi. Kwa hivyo kuna matumaini huenda pakatokea mabadiliko.
Kuna watu ambao Abdul Shakur wanahusisha swala hili na kusema kwamba Trump anajaribu kuwafurahisha wale wapiga kura wake ambao wengi ni jamii ya kizungu. Hili lina ukweli kwa namna gani?
Kwa hakika watu wengi tayari, ukiangalia ripoti wachambuzi wa mambo wanaosema ni kwamba Trump hajali chochote kile isipokuwa anataka kupata ushindi katika uchaguzi wa Novemba. Kwa hivyo kwa sehemu fulani ukifuatilia takwimu zinazotolewa, ukifuatilia habari za waandishi wa habari utakuta ni kweli Trump yeye anataka kuona kwamba anapata ushindi. Yeye hajali anapata ushindi kwa namna gani, manake hapa lazima ujue kwamba Trump ana watu wanaomfuatilia, na watu hao ni wale wenye itikadi kali za mrengo wa kulia, ambao wengi wao wanajulikana au wanasemekana ni wabaguzi wa rangi, ambao wanahisi yeye ndo anaongeza sauti yao, na wao wanaogopa, kwa sababu utafiti mbalimbali unaonyesha kwamba katika miaka 50 inayokuja wazungu watakuwa wachache katika nchi hii. Kwa hivyo wanaogopa kupoteza nafasi ile, na Trump ameleta sauti kubwa. Tusisahau kwamba Trump ni sawa kama tunavyoona katika nchi za Ulaya, siasa za mrengo wa kulia au siasa za umaarufu, ambapo watu wengi wanafuata viongozi ambao wanatetea maslahi ya wazungu kuliko kutetea maslahi jumla ya Wamarekani.
Okay. Ndio, pengine tukiwa tunahitimisha Bwana Abdul Shakur, pengine kwenye kuelekea uchaguzi mwezi Novemba, sasa nafasi ya Rais Trump ikoje hapo Marekani kwa wapiga kura kwa ujumla wake na hasa watu wa jamii ya Kiafrika?
Kwa hakika kutokana na tukio hili katika jamii za Kiafrika, nafikiri Trump atapoteza kulingana na wachambuzi wa mambo na kufuatana na utafiti uliofanywa mpaka hivi sasa, yeye atagombana na Joe Biden, makamu rais wakati wa Barack Obama, ambaye anaongoza katika maoni ya wananchi.
Ndio.
Kwa hivyo inavyoonekana na namna alivyoshughulikia swala hili la George Floyd Na swala alivyoshughulikia swala la COVID-19, inaonekana bado yuko nyuma na yuko hatarini. Hasa kutokana na tukio hili, watu wa chama chake pole, ingawa hawasemi hadharani, wameonekana kuchukizwa na namna anavyoendelea, na wanafikiria kwamba kuna tayari wameshajitokeza wakijiuliza, mimi sidhani nitaweza kumuunga mkono Trump. Kwa hivyo kuna wasiwasi mkubwa. Jeshi nadra kutokea kusema kwamba hawakubaliani na rais inaweza kuathiri sana matokeo ya uchaguzi.
Abdul Shakur Abud, sisi tukushukuru sana kutokea hapo Marekani, tukutakie asubuhi njema. Najua ni asubuhi kwa huko wakati huu.
Asante sana Lucas, nakutakia kila la heri huko kwenu.
Asante sana. Basi mtazamaji wa Global TV Online, alikuwa ni Abdul Shakur Abud, huyo ni mwandishi wa shirika letu kutoka VOA Sauti ya Amerika huko nchini Marekani, akitujuza kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kifo cha Marekani mweusi au mwenye asili ya Afrika George Floyd. Basi nikurudishe kwake mwenzangu studio nambari 1 ambaye atakujuza mengi kuhusiana na taarifa ya habari.